Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu amenipa kibali. Mimi ninayesimama mbele yako ni Bishop Paulo Macha wa huduma ya Jesus Calling Mission International, na pia ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa SO Hope International, ambao kazi ya shirika hili ni kwa ajili ya kusaidia wajane, yatima na pia wazee waliopita umri kama miaka 70, 80. Na kwa njia hiyo tumekuwa tukifanikiwa sana kupata wengi, tumekuwa na wazee wengi, na tunawashukuru wale ambao wamekuwa pia wakitoa misaada yao tukienda kuwafuatia. Lakini huduma ya Jesus Calling Mission International pia ni shirika ambao pia tumelisajili muda mrefu, na sasa hivi tuna makanisa mengi. Kwa hiyo mimi niliosimama mbele yako pia ni mtume na nabii ambao ninafanya huduma hizi. Tumekuwa tunafungua katika kituo nilichosimama hapa, tumekifungua mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 3. Lakini na tuliweza kufanikiwa pia kusimika wachungaji walikuwa kama 10, lakini pia mwezi wa 11 mwaka jana pia tumesimika wachungaji wengine ambao ni wa Mbeya na wengine Moshi wako wawili, na Dodoma tumepata pia mmoja, na pia Dar es Salaam tuna Pastor Godfrey Mligo ambao mwezi wa 12 wote nilikuwa Dar es Salaam, ambao tumefungua kanisa pale uwanja wa ndege airport, pale pale kituo cha posta. Ukitoka Banana unaenda kituo cha posta, basi tumeweka huduma pale, na nimefanya mkutano kule kama wiki 3 na ya 4 tayari tumepata watu zaidi ya 120. Tunamshukuru Mungu. Na kwa njia hiyo basi nimerudi tena hapa, tuna mpango tena wa kufanya kwanza makongamano, kwani hapa hatujawahi kuweka kongamano wala hatujaweka kibao kutambua kwamba tuko wapi. Lakini huduma ya Bishop Paulo Macha, sehemu nyingi tumesikia watu wakiongea sana kwamba sasa hivi Bishop Macha hayupo Arusha. Ni ukweli, tumekuwa tukipeleka huduma mbalimbali. Mimi kama nilianza na uinjilisti na nimehubiri uinjilisti miaka 12, na baadaye ndio nikaja kufungua kanisa mwaka 2004. Na baada ya kufungua kanisa lile sasa nikasimama kama mchungaji, na nimekuwa nikiipeleka injili katika utume, lakini pia ni mwinjilisti, pia ni mchungaji, ninalea, lakini pia ni nabii na ni mwalimu. Ninasimama katika makongamano kama hili tunaoandaa hapa siku hii ya kesho linaanza la wiki 2. Ni kwa nini nimeleta ujumbe huu mbele yako wewe unayenisikiliza, ambao niko na mke wangu pia Jenny, ni Pastor Jane, ambao tuko naye hapa, ambao ninamshukuru Mungu sana. Amekuwa ni nabii muonaji mzuri ambao ananishirikisha mambo mengi sana hasa yanayotokea kikanisa. Kwa njia hiyo basi tuna kongamano katika wiki hii ambao linaanza ni la kufungua milango 12 yenye baraka zako. Na tunapata ujumbe huo katika kitabu cha Ufunuo sura 21 na ule mstari wa 13. Biblia inasema kwamba upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu, kaskazini milango mitatu, na kusini milango mitatu. Jumla ni milango 12 yenye baraka zako. Na tukiangalia katika kitabu pia cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Umepewa mlango mkubwa wa kufaa sana. Na wako watu wengi kweli milango imefunguliwa, lakini wako wanayepinga. Wako wengi wamekuwa wanakupinga. Kila unalolifanya, umefanya biashara hauendi mbele, kila ukijaribu hili limekuwa limefungwa. Maana yake wako wengi wanayesimama kwa ajili yako na kukupinga. Imefika ni wiki ya urejesho Ambao mtume na nabii Paul Macha na mtumishi wa Mungu Anderson Abel ambao atasimama kutoka Nairobi, ambao Mungu anamtumia kwa ishara na miujiza na maajabu kwa ajili ya kuomba kufungua milango yako yote iliyokuwa imefunga. Yesu Kristo alitoa funguo za ufalme akanipa kwamba lolote utakalolifungua duniani linakuwa limefunguliwa na mbinguni. Ninasimama kwa mamlaka, wewe kwa ajili ya biashara yako, ndoa yako, elimu ya watoto ambayo imekamatwa, basi ni wakati wa urejesho uweze kufika. Pia tutakuwa tunaongoza pia uchumi wako, biashara yako ambao pia imekamatwa, uchumi ambao kichwa cha somo kitasema uchumi wa kimungu kwa wafanyabiashara wa mjini Arusha. Ninaamini kabisa Mungu akikushauri akiwa pamoja nawe, biashara yako itaenda. Watu wengi wanafanya biashara pasipokuwa na Mungu, wanafanya kwa akili zao, aidha wengine wanafanya kwa sababu wameona fulani anaenda Uganda, naye basi anaamua naye aende, na anaenda kukopa fedha, na akikopa fedha ile hajakaa chini amuulize Mungu, niendeje, nitafanya nini? Ameshindwa. Kwa hiyo kwa njia hiyo pia katika kitabu kile cha Zaburi 32 mstari wa 8, Biblia inasema nitakufundisha, nitakuonesha njia ikupasayo kuiendea, na jicho langu likikushauri. Mungu yuko tayari kutushauri wengi. Mungu hawezi kuacha uteseke namna ile, unapoteza mamilioni ya fedha, unajaribu kila kitu, mpaka sasa hivi umebaki na madeni. Kongamano hili linaanza tarehe 10 mpaka tarehe 24 mwezi huu wa tatu. Tutakuwa tayari ni kila siku saa 9 mpaka 12. Tutakuwa na waimbaji tumsifu ama kwa jina maarufu Mwambie Farao. Yuko na Charles Sheki ambao pia ni mwimbaji na waimbaji wengi mbalimbali watakuwepo. Niko White Rose Mangurueni. White Rose Mangurueni, ukifika hapa tu bendera ya Chadema, ukiingia kushoto tayari unanipata. Utaweza ukanipata kwa 0769400001. Tuna ingine 0658190194. Kwa namba hizo pia utaweza kunipata ukipiga simu mchana usiku. Niko kwa ajili yako, kwa ajili ya matatizo yako. Sio hilo tu, yule Bishop Macha ambao wamekuwa wakiletwa vichaa, hata leo hivi tayari kuna ambapo waliletwa ambao wamechukuliwa ufahamu wao, lakini kwa neema ya Mungu mara moja wameweza kutoka na ukombozi. Utakutana na ushuhuda nyingi, utakutana kama tunavyoshika wachawi, tunazunguka katika mji, maombi ya kuzunguka mji. Utakuta jinsi tunang'oa mabango ya waganga wa kienyeji wanayedanganya watu uongo, wakati Yesu Kristo ndiye dokta, anaweza kumaliza mambo yako. Karibu sana, tushirikiane pamoja na watumishi wengine tutakayekuwa nao mahali hapa. Ni wakati umefika wa neema, usiachie neema yako ikapotea. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.